Mimi nilipewa taarifa.
Tukienda off record nipe mimi nitaisema.
Sawa.
Alafu
Kwani kamanda wewe
Baada ya
msala
hujui?
16
nitaubeba mimi.
We kamanda tu umeshindwa kumsema owner, hiyo ndio utasema.
umeshindwa kutaja.
Sijamtaja kwa sababu si anajulikana.
Sasa unajua kamanda,
Yaani nani ambaye amjui?
Sikia,
kamanda huo sensitive huenda unasababishwa na owner wenyewe, hiyo sababu ya Magunga.
msimuingize kwenye matata Magunga.
Yeye amejiingiza mwenyewe kwa kusema kwamba anajua sababu, na kwa vile yuko on air, kwa nini asituambie sababu?
Watu wanakuwa na shauku ya kutaka kujua.
Wote
As long as ameshasema hawezi kusema hapa, wala kuna tatizo.
Na as long as amesema kwamba sababu anayo, kuna tatizo kutokutuambia.
hapana. Kwani wote humu ndani hamuijui? Mimi na uhakika wote mnaijua
Mimi sijui.
Kwenye nini?
Kwamba sisi
Okay, sawa.
hiyo sababu.
Tuashumu kwamba sisi tunaijua wote. Vipi hao ambao wanatusikiliza ambao wanataka kujua pia?
Sasa kuna vingine huwezi kuvimwaga mzee.
No, kwa sababu
Basi msiwe mnavisema sasa kama mnavijua.
sasa msio mnavisema bana.
na ndio maana tujasema.
Lakini
All right.
Yeah.
Ni dakika ya 45. Sawa Magunga. Kwa hiyo
Sio sawa sawa.
Nadhani alikuwa hajamaliza.
No, alisema hicho kitu hawezi kusema.
lakini labda alikuwa anaendelea.
Nilikuwa kwenye ni part ya maongeo ya maoni yangu, lakini
Okay.
Kwa hiyo umesema unajua sababu za hawa makocha.
nitamwasilishia kamanda.
Ya, mimi sijasema kwamba uhitaje ili usisahau mazungumzo yako yalikuwa yanaendelea.
Yeah.
Umesema unajua sababu ya hawa makocha ambao wameondoka Singida kusema kwamba walikuwa wanapangiwa kikosi.
Yeah. Yeah.
Sijui umenielewa.
Yeah.
So unaweza kaendelea kutokea hapo.
Yeah, kwa hiyo nachotaka kuamini ni kwamba kama unamleta kocha mwenye profile kama yeah, I mean kocha kama Gamondi. Gamondi ni kocha ambaye yeye mwenyewe tayari ametengeneza heshima kwenye mpira wa Afrika na Singida haitakuwa timu yake ya mwisho kufanya kazi. Huko atakapokuwa anaenda watahitaji pia wasifu wake na nini ambacho amefanya kwenye baadhi ya timu alizopita. Kwa hiyo mafanikio inaweza kuwa ni sehemu ya kurahisisha njia yake huko anapoelekea, na kama mwalimu anataka kupata mafanikio, maana yake anahitaji kupata pia miundombinu bora ya kufanyia kazi. Kwa hiyo Black Stars inawezekana kama wametengeneza hayo malengo na wamempa mwalimu na of course atakuwa amewasilisha kwa wachezaji, basi kila idara ishughulikie majukumu yake husika. Kwenye eneo la benchi la ufundi waache watu wafanye kazi. Mkitaka ku connect baina ya uongozi na benchi la ufundi, tafuteni watu ambao wana taaluma hiyo, ambao wanaweza ka connect uongozi, wachezaji na benchi la ufundi.
Lakini mtu anatoa pesa yake nyingi asifike pale kujua mbona Tchakei hachezi.
Sasa hiyo sio jukumu lako.
Sasa anapewa sababu za kiufundi pengine.
Amesomea kupanga wachezaji. Yeye anajua fitness zao.
Si anawajua wachezaji ndio amewasajili. Mbona wakati anasajili amuulizi fitness?
Subiri, anajua fitness zao kwa wakati huo.
Inawezekana ajue.
Na kingine
Yaani unajua issue ni nini? Kama wewe umeajiri watu ambao watadili na timu uwanjani, waache wafanye kazi yao, kwa sababu wao wana hiyo elimu ya kupanga wachezaji, kwa sababu wanashinda nao kwenye viwanja vya mazoezi. Wao wanajua mchezaji ni mzuri kwa game hii kutokana na setup hii ambayo tutaitumia, mchezaji fulani ana fit. Sasa we kiongozi, kwa sababu unampenda Tchakei, basi Tchakei inabidi acheze kila mechi.
Hans, mtu anatoa kwenye payroll yake ya mwezi milioni 700. Hizi ni pesa nyingi. Amekwenda ametumia bilioni 2 kusajili wachezaji. Pesa ni nyingi. Lazima angalie pesa yangu inaenda sawa sawa huku.
Basi afanye hivi, kama anatoa milioni 700 inamuuma, haikochi mwenyewe timu.
Yupo
Au tena an even
Haina haja ya kuleta makocha.
Mmiliki huyo.
better idea. Aende Karume pale akapige preliminary, apige kozi nani za CAF leseni A, B ngapi zile, akafundishe timu.
Ana majukumu mengine.
kuna
Basi awaachie aliyowapa mamlaka na majukumu.
Sasa anapataje muda wa kuwaelekeza makocha wapangeje timu?
ndio maana tunasema siku zote
Na machawa ndo wanaoleta shida, machawa. Yaani unajua iko hivi, chawa anaweza kuwa na mchezaji wake kwenye timu, kocha akawa hajampanga, wanapiga simu kwa bosi, huyu kocha hatumuelewi bwana, mchezaji fulani kwa nini ampangi?
Machawa wapi tena?
Kwa nini ampangi huyu mchezaji? Sasa wewe unajua condition yake, unajua fitness yake kuelekea mechi husika. Kocha anashinda nao wao wachezaji, wewe unampangia vipi kikosi?
Na simu anapiga kweli.
Mimi nakwambia kitu ambacho kipo.
Mimi nimewahi kupigiwa simu kwamba naenda vyumbani, kamwambie coach mtu fulani aingie.
Unaona sasa Singida.
Alafu kitu kingine yani nitakuongezea
Bwana, mimi sijataja timu bwana. Mimi nilikuwa najisemesha tu hapa.
kwenye hii changamoto ya mi sitosema machao. Unajua kuna siku moja nimewahi kukaa na kiongozi wa juu kabisa. Alikuwa amezungukwa pale na mawakala watano. Kulikuwa na wakala pale kutoka Guinea, kulikuwa na wakala kutoka Ivory Coast, kulikuwa na wakala kutoka Ghana, kulikuwa na wakala kutoka Rwanda, Kulikuwa na wakala kutoka Kenya. 5 agents. Sawa.
Ndio.
Au maagent, unajua mawakala ili wa push deal litimie, kuna mazingira lazima watengeneze. Na hayo mazingira yataanzia kwa kuwa over friendly na mwenye timu. Sasa kuna wakati unajua mpira ulivyo, mtu unaweza ukawa shabiki wa mpira, na mashabiki wa mpira siku zote huwa wanapenda kumpa mtu mwingine impression kwamba wao mpira wanaujua. Yaani hata ukimkuta shabiki wa kawaida kabisa casual mtaani, kutokana na experience yake ya kuangalia na kufuatilia mpira, anaamini kwamba yeye anaujua mpira kiundani kabisa. Kwa hiyo akizungumza na mtu atamtaka kumuonyesha, kumuimpress kwamba bana, mimi mpira najua. Sasa bwana mkubwa, wale mawakala akiongea nao, unajua mawakala nao wanajua mpira kwa sababu si wanakaa na wachezaji, wanajua kuhusu makocha na vitu. Kwa hiyo akizungumza na yule bwana mkubwa, wanampa impression kwamba wewe mtu unajua mpira. Umeelewa sijui?
Ndio.
Matokeo yake yule mtu kweli inamkaa ile kichwani kwa bwana, mimi I know football kwa sababu nimekaa na hao watu, nazungumza nao na wananisikiliza na wananiambia na wao wana appreciate hiki ninachokisema. Kwa hiyo wanampa hiyo picha halisi kwamba bwana, wewe mpira unajua, lakini they are there ili deal lifanikiwe, mchezaji asajiliwe. And of course mawakala hawawezi kukuletea mchezaji mbaya, lakini kuna wakati wanaweza kukuletea mchezaji ambaye wewe haumuhitaji, na wewe kwa sababu ushajenga nao bond ile, unakuwa unaingizwa tu kingi.
Yeah. Au anaweza kuwa ni mchezaji mzuri lakini hafit kwenye mahitaji yako wewe.
Umeelewa?
Yeah.
Unaingizwa kingi. Na sometimes kwenye baadhi ya timu, Juma, hii issue inatokea sana. Kwa hiyo kama wameamua kubadilika na sasa wamekuwa serious, wanashindana na kila mmoja including mwenye timu anaheshimu boundaries zilizoko, well and good.
Mwenye timu sidhani.
Watatu prove wrong, lakini imani ni ndogo sana.
Unamjua vizuri.
Lakini hata nani tajiri wa zamani wa Chelsea aliwahi kuingilia kuona nani apangwe sijui.
Hajawahi, Abramovich hajawahi
Haihalalishi. Yaani
Hakuwahi kuulizia nani apangwe.
kuwa mtu wa namna hiyo. Kama umemsikia Rich, kama umewahi kumsikia nani jamaa wenu yule John Obi Mikel.
Striker gani yule alikuwa apangwe.
John Obi Mikel anakwambia Abramovich alikuwa afiki hata pale Cobham.
kwenye podcast yake.
Siku akifika. Yaani siku akifika watu wanatetemeka hivi, imekuwaje?
Kocha anafukuzwa
Lakini hata tajiri wa hii timu hafiki hivyo, yeye anauliza WhatsApp tu,
Yaani siku akiingia pale. Yes.
kwenye group la WhatsApp.
naombeni. Bwana, mbona wewe unataka kuniletea mimi mambo?
Yaani
Sasa WhatsApp gani? Kwenye status au?
Mimi kwamba siku one day before, mwalimu, timu yako ya kesho vipi?
Juma mimi nakuelewa sehemu moja.
Kesho tunaingia.
Sio sawa.
Unajua Juma
Hiyo sio sawa.
Sio wewe unatakiwa uassess.
msimbishie.
Yaani tena sio wewe uassess. Kuna watu pia wanaweza kuwaajiri kwa ajili ya kufanya assessment. Unanielewa? Kufanya tathmini ya msimu, kwa sababu simpa malengo ya msimu. Yaani anaweza kapoteza mechi moja lakini haiharibu malengo ya msimu. Maybe amepoteza mechi mbili tatu lakini
Unajua msimbishie Juma hiki anachokisema kwa sababu yeye amekiishi. Sisi wengine wote tunasikia kwa nje, yeye amekiishi kabisa.
Yeah.
Hilo moja. Lakini pili,
Nitumie kesho tunaingiaje hapo first 11 yetu?
Wewe ni nani?
hicho unachokisema wewe, mimi hicho unachokisema wewe Magunga, mimi nakubaliana nacho kwa sababu mimi nishawahi kuwa kwenye position ya kuwa technical advisor ambaye siko moja kwa moja kwenye timu.
Toa hela
Yaani mimi nilikuwa na muadvise mmoja wa mabosi kwamba bana, hii timu unaionaje, na mshauri kutoka yes, kiufundi.
kiufundi na hujasomea ukocha.
Mimi nimesomea informally, kwani kusoma mpaka uende elimu inapata, na ndio maana sikuwa kwenye
Sasa kwani technical director ndio inabidi
Eh?
position rasmi, nilikuwa mtu wa nje.
Technical?
director.
Uwe na nini?
Umeelewa?
Usema ni technical director au sport director?
Nilikuwa technical advisor.
Ah, technical advisor, yani mshauri wa masuala ya kiufundi.
Yaani mimi ni technical advisor ambaye namshauri
Bwana, unashauri wewe,
Lazima ujue.
bosi kwenye timu.
unashauri vitu vya kiufundi na hujasomea. Kamanda, nyinyi ndio mmerudisha mpira wetu nyuma.
Umeelewa? Kwa hiyo na mimi nilikuwa namshauri vitu kwa kusupport kile kinachofanyika hapa kwamba bana, huyu kocha anakwenda vizuri, anafanya kazi yake vizuri, lakini ambacho unaweza ukaongeza ukienda kuzungumza na madirector wenzio
Okay. Hapo mlikuwa
I see.
ni hiki. Yaani mimi role yangu ilikuwa timu ina madirector kama watano, kuna director
Na kwa kuongezea kitu kama